Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media? Happy Tuesday, ninawasalimu mlipo, hamjambo. Karibu ni wamegee yale ambayo yametendeka na yale ambayo yanazidi kutrend. Unajua, baada ya siku ya Jumapili, waziri wa utumishi wa umma Bwana Justin Muturi kuambia serikali kwamba anajutia kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza kipindi cha kampeni kutokana na ule utekaji nyara ambao unaendelea katika hii serikali ya Bwana Ruto, na licha kwamba haya ndiyo mambo ambayo Rais Ruto aliweza kuahidi wananchi kipindi cha kampeni kwamba atayashughulikia, watu wengi wamekuwa wakimwambia Bwana Justin Muturi kwamba utafutwa kazi, but Justin Muturi ameweza kujibu katika hii kanda, nitakueleza ameweza kujibu kivipi. Mfano, wapenzi watazamaji, unajua kitu ambacho kimeweza kumkasirisha Justin Biden Muturi, there is no way mnaweza mkalaumu for example Uhuru Kenyatta kipindi cha kampeni kwamba number 1 alikuwa anavunja katiba kwa kuweza kuleta BBI. Number 2, Uhuru Kenyatta alikuwa anaendeleza extrajudicial killings katika taifa letu la Kenya. Kipindi ambapo wameingia serikalini hata miaka mitatu haijaisha, William Ruto ameweza kuvunja katiba, hataki kulinda katiba, mauaji ni yale ya kiolela, anaongoza kimabavu. Imefika mpaka kiwango ambapo Muturi ameweza kuamua ni heri aweze kumwambia Ruto ukweli. Lakini sasa ule ukweli ambao Muturi ameweza kuzungumza umeweza kumletelea shida. Katika chapisho ambalo limeweza kutolewa, kituo cha Nation Media Group waliweza kumfanyia mahojiano Justin Muturi. Aliambia serikali hivi, I do not fear the sack. Mimi siogopi kabisa kufutwa kazi. Kama mnataka kunifuta kazi nifute, lakini ukweli usemwe kwamba abductions is a no-go zone katika taifa letu la Kenya. Minister says he does not care losing his job over his abductions comments. Muturi ameweza kusema kwamba kama aliweza kusema ukweli mambo na utekaji nyara uweze kuisha katika taifa letu la Kenya ndiko kutafanya aweze kufutwa kazi, wacha basi afutwe kazi. Amesema wacha afutwe kazi ikiwa kusema kwamba wananchi waachwe kutekwa nyara, wacha afutwe kazi. Amesema hivyo, haogopi. Kwa sababu mpenzi mtazamaji, taifa letu la Kenya, nilikuwa nasoma gazeti la Daily Nation. Najua si mambo yote ambayo huwa tunazungumza. Nikasoma Daily Nation. Daily Nation ilikuwa imeripoti kwamba Kenya is the new abduction capital of the world. Nikusomee jinsi ambavyo gazeti hilo liliweza kusema. Nairobi, Kenya's capital, has seemingly become the new hotbed of abductions as citizens from neighboring nations mysteriously disappear or are repatriated. In the last quarter of 2024, foreigners were not spared in the abduction craze. They were bundled into cars by hooded men who preyed on them since they set foot on Kenyan soil. An alarm was raised when Kenya authorities detained and then deported 36 people after they had traveled to Kisumu on July 23rd last year to take part in leadership and governance training course.
Last year peke yake watu 36 waliweza kurejeshwa kwao, walikuwa abducted. Last year December, Kizza Besigye akarudishwa Uganda. This year kuna huyu activist wa Tanzania mwenye anaitwa Maria Sarungi, a media editor, aliweza kukuwa abducted Nairobi January 20, 2025 tarehe 12, wapenzi watazamaji. Meaning Kenya imekuwa capital city ya utekaji nyara katika ulimwengu mzima. Mtu mwenye anaitwa Justin Biden Muturi, yeye amesema kwamba mimi sitaki niendelee kukaa kwa hii serikali. Kama nimeweza kuzungumza kuhusiana mambo na abductions, utekaji nyara ambao unazidi kuendelea katika taifa letu la Kenya, na mmeona mweza kunifuta kazi, nifuteni. Mimi siogopi chochote. Asante sana Bwana Sam kutoka upande wa Marekani kwa kuweza kutusukumia kahawa pamoja na data. Mwenyezi Mungu awabariki. Yes, Muturi amesema kwamba kama ni kunifuta kazi, nifute. Unajua Justin Muturi ni kutoka Mount Kenya East. Na William Ruto alikuwa anategemea Mount Kenya East iweze kumpea only 1 million votes. Lakini inaonekana kwamba Mount Kenya East imeanza kusambaratika. Kitu hichi kimefanya mtu ambaye anaitwa Deputy President Kithure Kindiki kuweza kuwaita kwenye kikao wabunge kutoka Mount Kenya East, only Mount Kenya East, kwenye kikao cha mazungumzo upande wa makazi yake upande wa Karen, katika njia moja ya kuweza kutaka kuunite mlima pamoja na kuweza kudeliver kura zaidi ya milioni 2 kuelekea kwa William Ruto, because tunaambiwa kwamba update: DP Kithure Kindiki host Mount Kenya East leaders at Karen official residence in an attempt to unite and win region influence. Lakini unajua kitu ambacho Kindiki hajui ni kimoja. Sio wabunge ndio wanapiga kura, wabunge wako na usemi kule bungeni. Uliona walikuwa na usemi kipindi ambapo walikuwa wanamuondoa Gachagua mamlakani. Lakini sasa wabunge hawana sauti kwa ground. Watu ambao wako na sauti ni wapiga kura, na wapiga kura wamekwisha amua wataondoka kwa serikali. So hata hii mikutano yote ambayo Kindiki anajaribu kufanya na wabunge kutoka Mount Kenya East, hii tu ni wakati anaharibu, because wananchi hawawezi wakafanya nini? Hawawezi wakasikiliza hizi. Walikwisha amua kwamba wataondoka. I think huu mkutano umeweza kukuja baada ya Justin Muturi kuweza kuambia Rais Ruto kwamba mimi nifute kazi, I don't care, I do not fear the sack, just sack me if you want. Baada ya Muturi kusema kwamba hapana, mambo na utekaji nyara waachana nayo kabisa. Utekaji nyara, serikali haiwezi kutumia utekaji nyara kuweza kuwanyamazisha wale ambao wanawapinga msasa. Unajua William Ruto huwa hataki mtu mwenye anampinga, huwa anataka mtu mwenye anamwabudu. William Ruto akikohoa wanaitika yes yes. Gachagua aliweza kutuambia ile kwamba katika hii serikali William Ruto anataka akohoe na nyinyi mnakohoa. Si eti akikohoa wewe unacheka, hapana. Hapo hamtaelewana. And that is the reason as to why nimeweza kuona kuna mbunge wa Eldas, anaitwa mbunge wa Eldas, anaitwa nani huyu? Anaitwa Keitany. I think huyu ni aliyekuwa mpenzi wake aliyekuwa waziri wa agriculture Mithika Linturi. I think ni Mary Keitany ameweza kusema kwamba it's either Muturi aweze kuresign ama waweze kumuondoa mamlakani. Sasa yani kusema kwamba mambo na abduction iweze kuisha, hiyo ndio inafanya timu ya worship yake William Ruto kuanza kumtishia Muturi. Na Muturi ameweza kuambia bwana, kama mnataka kuniondoa mimi niondoe, siogopi kuondolewa.
The highest organ in the Republic of Kenya ambaye decisions inatengenezwa inaitwangwa cabinet. Na mwenye anaendanga cabinet inakuanga president, deputy president, Attorney General na ministers wale wengine wote. Mimi kama mjumbe siwezi ingia hiyo cabinet. PS hawezi ingia hiyo cabinet. Hakuna Mkenya hapa mwingine anaingia hiyo cabinet. Kweli rongo? Na kwa hiyo cabinet ndio mahali maneno yote ya Kenya inaongelelewa. Wewe ukiwa minister, Attorney General siku hiyo, kwa nini hukuenda kwa hiyo cabinet useme juu ya hiyo mtoto yako na watoto wengine wa Kenya? Kwa nini hukusema? Ukikuja uchukue hii mambo ya media, ukuje uongee kwa media. Sasa unataka Mkenya afanye nini? Kama wewe cabinet hauwezi ongea huko kwa president, unataka Mkenya afanye nini? Sio ni kukosa heshima ya president yetu jamani? Ni kukosa heshima na hiyo ofisi inaitwa cabinet. Si ndio? Ni kukosa heshima. Hata wacha statement. Hiyo ni kukosa heshima ya hiyo ofisi. Hiyo ofisi iko na heshima yake, iko na nidhamu yake. It is the highest decision making organ in the Republic of Kenya. Kama mtoto alikuwa abducted alafu akareleasiwa, kuna kitu inaitwangwa kwenda kuripot kwa police station. Kutoka hiyo miezi 6 tangu siku hiyo aliyekuwa abducted na kurudishwa mpaka saa hii hujaenda kuripot kwa police station. Unataka nani akufanyie hiyo kazi? You are the minister for public, meaning hao watu wote in short wana report kwako. Ukikuja kwa media kutuambia kwa press, na wewe ndio minister ya hao watu, hiyo ni kusema nini? Si umekosa kazi yako? Umeshindwa na kazi? So bado unafanya nini kwa hiyo ofisi? Wewe ujiuzulu, kuja ongea huku nje kama raia mwema. Ushike microphone kama raia mwema, ukiongelesha, ukigonga hiyo serikali. Lakini huwezi gonga serikali ukiwa ndani yake. Haiwezekani. Kama huwezi heshimu serikali yenye unaifanyia kazi. Mimi kama mjumbe, kazi yangu ni kitu inaitwa oversight. Ninakuambia wewe ujiuzulu, na usipojiuzulu mimi nitapeleka motion bunge ya kucensure wewe.
Sisi kuanzia hapa kona hii ya Nakuru mpaka West Pokot, counties 11, tuko na mawaziri mbili kwa hii serikali ya William Ruto. Mmoja anaitwa Murkomen, mwingine anaitwa Davis Chirchir. Mbili peke yake. Nyinyi kama jamii ya Mlima Kenya mko na mawaziri 8 kwa serikali ya William Ruto. Nyinyi kama jamii ya Mlima Kenya mko na ma PS 15. Hii Nyeri mko na PS wawili. Sisi Baringo tuko na PS moja, dash hatuna minister. Tunaishi tu bendera tunaona ni rais akipitia. Nyinyi mko na bendera hata ina business barabara inatembea. Tukienda kule bunge, sababu pesa ya Kenya itolewe tu kwa mfuko na unaweka, hauwezi toa kwa pesa ya serikali bure, lazima upitishe bunge. Kijana mwenye anapanga budget hii Kenya yote, including hii pipeline, mimi mwenyewe naenda keti kwa ofisi yake nikinyenyekea, anaitwa Samson Ndindi Nyoro, chairman ya budget. Sisi tunaomba atusaidie. Mimi nikiwa mmoja wao namwambia unisaidie na barabara moja, unisaidie tu na transformer moja ya stima nipelekee watu yangu nyumbani. Anaitwa Samson Ndindi Nyoro, kijana ya Murang'a. Kijana mwenye anasimamia chairman ya budget yote ya finance Kenya yote, mambo ya pesa nini nini nini, anaitwa Kimani Kuria, anatoka Molo. Hii mambo yote ukishapangwa inapelekwa bunge. Mwenye kutable kwa bunge anaitwa Kimani Waishu. Jamani, mbele ya Mwenyezi Mungu akiangai, hata Mungu ashuke. Sisi kati wenye tuko na ministers 2 na wenye wako na ministers 8. Sisi wenye tuko na PS 5 na wenye wako minister 15. Ni nani ndiye hapo serikali kuliko mwingine? Mbele ya Mungu tu. Ile Mungu anashuka mbinguni saa 6 aulizwe leo, nani ndiye hapo serikali? Na pesa ya serikali huwezi withdraw kama ATM, lazima iende na procedure, lazima ipitie bunge. Clerk ya National Assembly mwenye anasaini karatasi yote, clerk ni kijana tu Njoroge anatoka Kiambu, ni clerk ya National Assembly, yeye ndiye anapitia makaratasi yote kabla itaboliwe, ni kijana ya hii milima.
Umeweza kuona yani ukweli wa abduction umeweza kufanya wabunge kutoka Rift Valley Wameanza kumlima Justin Biden Muturi. Let me tell you the fact, the truth that has made Justin Muturi to come up with the mind of wanting to exit this government. Number one, it's either Justin Muturi anataka kujiandaa kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. So ameweza kuona William Ruto anaweza akamfuta kazi wakati wowote, so ni heri aweze kuonyesha watu wa ground kwamba anasimama na wao. Unajua William Ruto, let me tell you the fact. Mimi ni mtu ambaye nimejua William Ruto. William Ruto ni kama mvulana mwenye anabadilisha badilisha warembo ama mrembo mwenye anabadilisha badilisha wavulana. Anaonja huyu, anaonja yule, anaonja yule. So William Ruto ni mtu mwenye akikuweka kwa wizara fulani, kisha anaweza akakutoa akuweka kwa nyingine, ama kisha akutoa kwenye hii wizara akushushe cheo kidogo, kama yule waziri aliyekuwa waziri wa ICT Margaret aliweza kuondolewa kwenye waziri wa ICT akatumwa Ghana kuenda kukuwa commissioner, akakataa. So maybe Muturi ameweza kuona dalili William Ruto anaweza akamshusha cheo wakati wowote, na ili yeye aweze kujiandaa kipindi chochote ambacho ataenda kushushwa cheo, ni heri aanze kuambia ground kwamba hii serikali jinsi ambavyo inafanya mambo, hapana, utekaji nyara si mzuri, ili wananchi waone kwamba yuko kwa ground. It seems that Muturi ameanza kusikiliza ground. Oh yes, ameanza kusikiliza ground. Number two, maybe sababu ambayo imeweza kufanya Muturi anataka kuresign, maybe hawasikilizwi kwenye hii serikali. William Ruto listens to nobody. He listens to nobody. Jana mliweza kuona kiongozi wa idara ya serikali ya utoaji wa huduma, Head of Government Delivery Service, aliweza kujiuzulu. Kwa sababu gani? Serikali haimsikilizi. Serikali haiko inamsikiliza, mpenzi mtazamaji. Anajaribu kuwaambia jinsi ya kufanya mambo, serikali inafanya nini? Inapuuza mambo yake. Anyway, so mimi nakwambia maaskofu wengi, prophets wengi waliweza kusema kwamba hii serikali 2025 itapasuka. Na mimi naona mpasuko ndio umeanza kuonekana. Kama waziri anasema kwamba kama mnataka kuniondoa niondoeni, I don't care. Hivyo baada hawajaleta finance bill tena wananchi waandamane. What is your take? See you in the next video. Hii serikali kweli itafika 2027?